Wajibu wa mfanya wanafunzi wa Yesu, tumesema ya kwanza ni kuwa mwalimu, ya pili ni kuwa mzazi. Kama mwalimu anawekeza neno la Mungu, kama mzazi anawekeza tabia ya uungu na utauwa. Haleluya. Kama kocha anafundisha kwa vitendo, anafundisha ujuzi. Maana waamini wetu wa siku za leo likilipuka pepo wanaita mchungaji. Hawajafundishwa hao. Sawa. Hata kuna vitu vingi sana vya vitendo. Vile vya vitendo, cha kwanza ni maombi. Huyo mtu anatakiwa umfundishe nini? Maombi. Na unapomfundisha maombi, hausemi tu sasa nakufundisha maombi, kaa hapa nikufundishie, nikufungulie maandiko mbalimbali ya maombi. Ni kweli unaweza kufanya hivi, lakini bado utakuwa hujamfundisha. Kwa unachokifanya, unaanza naye. Unamwambia sasa mpendwa, si una wiki ya tatu sasa hivi tangu umeokoka? Ndio. Sasa siku fulani tutafunga. Siku fulani tutafanyaje? Tutafunga. Na mkifunga, hiyo ni kwa muda wenu, sio kwa kufuata ratiba ya kanisa. Ratiba za kanisa ziendelee kubaki kama zilivyo na mtazifuata. Hiyo mnatafuta muda wenu, maana wewe si mzazi unafundisha, si kocha unafundisha. Kwa hiyo mnakuja hapa kanisani kama ni mchana ule, si ndivyo eh? Unasoma neno la utangulizi, amekaa, mnaimba kama ni kuimba, si ndivyo eh? Alafu unamwambia tuombe. Wala umpe maelezo tunaombaombaje. Wewe endelea kuomba. Mwambie tu tuanze kuomba. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu tumesogea mbele zako leo. Tumejinyenyekesha mbele zako leo. Bwana, tunaliinua kanisa lako. Tunalisogeza mbele zako. Tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako. Tunakutaka wewe Bwana na mamlaka yako. Unaomba, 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 unaomba. Risala kwanza limekatika na nusu saa imekatika. Baadaye unamwambia Mungu akubariki sana. Mnamshukuru Mungu, unamwambia Mungu akubariki sana. Umeomba vizuri sana. Ingawa siku ya kwanza anaweza sitamka hata neno hili moja. Haleluya. Mnakaa tena, zinapita kama wiki moja mbili hivi, unamwambia tena tutafanyaje? Tufunge masaa ya 12. Na wakati mwingine anafunga, namwambia nasikia nachoka nguvu, namwambia kunywa maji kidogo, vumilia tu. Vumilia mwanangu, tutafika. Nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa naenda shambani, hata kulima sijui. Walikuwa wananipa jembe. Unashangaa unavolima unafukia nyasi za kutosha. Lakini wazazi wananitia moyo. Hivyo hivyo wao wanarudi tena nyuma wanasawazisha. Si ndivyo eh? Najifunza vizuri, lakini mwisho wa siku nikaelewa. Siku nyingine tena mnakuja. Si ndivyo eh? Mnasoma neno, mnaimba, sawa, unamwambia tuombe. Siku hiyo ninaamini hata kaa kimya kabisa. Wewe unaendelea, Baba, katika jina la Yesu tunabomea falme na mamlaka za giza, ngome za adui tunaharibu. Yeye anaweza kama ametulia kwenye kiti, alafu anaanza kunong'ona. Maana sasa alikusikia. Baba, hakuna kama wewe, matendo yako ya ajabu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wewe. Mkimaliza masaa yenu, unamwambia Mungu akubariki sana, mnaondoka. Siku nyingine mnaambia tena tufunge twende kwenye maombi, si ndivyo? Atakushangaza. Utashangaa umeanza, Baba wewe ni Mungu mkuu, anakuambia huko, anakujibu hakuna Mungu kama wewe, matendo yako ya ajabu, wewe ni Mungu unayetisha. Kwa hiyo hapo tayari umepata komando. Wewe unawaka moto na yeye anawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upentekoste, niwaambie, Upentekoste sio mfumo fulani wa maisha. Upentekoste ni maisha halisi. Haleluya. Upentekoste ni nini jamani? Ni maisha ambayo sisi tunatakiwa tuishi kila leo. Ndio maisha yetu, ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hii imepiga masaa mangapi? 12. Siku nyingine naambia leo hatutakula, tunapiga masaa 24. Masaa mangapi? Na tutaenda kulala kanisani. Oh, haleluya. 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 Tunaenda kulala kanisani. Kwa hiyo unakuta kwamba nimefika jioni, yani naona nguvu zimeisha kabisa. Naambia jitie moyo. Jitie nguvu mwanangu. Wewe ni askari wa Yesu na Mungu anakuamini. Unashangaa mnaenda unaambia yani masaa yenyewe yameshaisha, twende kanisani sasa. Mnaomba. Wewe unaendelea, unatakiwa uwe ngangali. Na wewe sio sasa imefika saa 4 na wewe usingizi umekukamata. Wewe sio mzazi mzuri, sio kocha mzuri.
Maana kocha ni mtu wa mipango, si ndivyo? Kocha ni mtu wa mipangilio, si ndivyo jamani? Kwa hiyo muda unaenda anakusikia tu, wewe bado unaendelea rika rika rabasaka rabako. Yeye amesinzia, unamwambia amka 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 twende tutembee, unamshika mkono rikindera bakone basikeremo, mnazunguka mnazunguka, unaona amechoka, unamwambia tulia kidogo. Akitulia kidogo, unaona anasinzia, unamuinua tena mpaka asubuhi mnatoboza. Unamwambia hongera sana, lakini baba nimechoka sana. Mwambie jitie nguvu, wewe ni kamanda wa Yesu Kristo. Siku nyingine mkirudia tena masaa 24 anakuwa sio yule aliyolegea juzi. Ili tuondokana na waamini hohe hae, lege lege, tepe tepe, lazima tutengeneze kizazi cha aina yake. Hatupasi kuwalaumu na kuwakemea na kuwatishia. Sisi ambao sasa tuko tuamue kutengeneza kizazi ambacho kinamjua Mungu kweli kweli. Siku nyingine naambia tutapiga masaa 36. Siku nyingine mnaenda tutapiga saa 48. Siku nyingine siku tatu kavu. Alafu naambia tunaenda kulala mlimani. Oh, haleluya. Ukifanya mara mbili, mara tatu, mara nne, huyo mtu amefuzu kwenye maombi. Ukimwambia kuna mkesha unaanza saa 3 mpaka alfajiri, halali hata chembe. Ni kamanda kamili, ni komando wa Yesu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakati mwingine unaona Paulo anajivunia wakina Timotheo, anajivunia wakina Marko. Anamwambia mtumeni tu Paulo nani Timotheo aende. Ana imani na Timotheo kwamba akienda kitaeleweka, maana si anamjua, amemfundisha. Sasa unaanza kwanza hivi pale kanisani tumpeleke nani pale? Pale tumpeleke nani? Yule dada hapana, yule hapana. Ni watu mtu anawaza tumpeleke nani akapambana kwenye hiyo kazi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye maombi huyo muamini haumfundishi kwa maelezo, unamfundisha kwa vitendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Haya, tuachane na hiyo. Kuwa kama kocha, huku kuna vitu vingi sana. Kukemea pepo. Sivyo? Likilipuka pepo unamwambia njoo. Haya, kemea. Wakati mwingine kama mko wawili unamwachia anaendelea kukemea yeye. Atakemea hapo mpaka sauti inakauka, sivyo? Amechoka, wewe unakuja tu, wewe pepo haya, chomoka. Pepo inaondoka. Sasa mzee, mbona mimi nimehangaika sana alafu wewe mara moja tu ameondoka. Imekuwa kuwaje? Naambia viwango viko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine akikemea hatakubali. Anaweza akavua shati, akavua na singlet, ambia pepo lazima uchomoke. Bwana Yesu asifiwe. Asiku za leo pepo limeanguka, unaambia vijana njoeni, unashangaa watu wamekula mita. Wanaogopa pepo. Maana naye mwenyewe hana uhakika kwamba yuko sawa sawa, maana linaweza likahama huko likaingia kwake. Sikiliza, wokovu wa mtindo huu hakuna mtu atakuwa pooza. Kila mmoja atakuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, unaenda kumfundisha kushuhudia. Sivyo? Unaenda kushuhudia na kusikiliza namna unavyofanya. Unasoma maandiko, unavyomuongoza mtu sala ya toba. Si ndivyo eh? Anakuona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unapoenda unamwambia yeye sasa aanze. Akiwa na kwama kwama, wewe unamsaidia. Haleluya. Haleluya. Unamsaidia namna ya kushuhudia. Siku nyingine akipatia unamwacha mwenyewe ashuhudie mpaka mtu anakata shauri. Anarudia tena. Siku nyingine unamwacha anaenda mwenyewe kushuhudia na aje na mtu. Ukiona amekuja na mtu na amemfuatilia, unajua tayari nimepata jembe hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kingine cha kumfundisha cha vitendo, utoaji. Aha. Sasa unamfundishaje utoaji? Toa ndugu, toa ndugu. Ulicho sio ulicho nacho, toa kizuri. Fule wimbo sio mzuri sana. Eti mchungaji tutoa ulicho nacho? Hapana. Toa ulicho kilicho kizuri, sio ulicho nacho. Ya thamani. Sasa toa ndugu, toa ndugu ulicho. Ina maana hata kikiwa kiduchu unampa Mungu, si ndivyo? Swala lingine utakalomfundisha kama kocha, unafundisha utoaji. Si mmekaa hapo? Haya, muda wa sadaka umefika. Ya, wewe si ndio mwalimu, si ndio kocha? Unatakiwa umuelekeze mchezaji penalti inapigwaje, cross zinapigwaje, mpira unatulizwaje, si ndivyo?
Fungua wallet. Sawa? Kwa yeye isiyo mkono wako wa kushoto usijue. Yaani aone wewe unachukua shilingi ngapi na yeye unampa shilingi ngapi. Sawa? Wewe unaweza ukachukua hii nyekundu, kama unayo nyingine ya kumpa unampa na yeye kama nini? Nyekundu. Ole wa mbingu na nchi kwamba wewe umempa 100 na yeye umechukua 200. Unajua kinachokuja kwenye kichwa chake? Anajua size ya sadaka inayomfaa Bwana Mungu wa majeshi ni 100 au 200. Sawa? Utakuwa unatengeneza watoto wale ambao wana vurugu nyingi na mgomvi mwingi, tabia mbaya kwa Mungu. Kwa hiyo unampa chomoko, shika hiyo 5,000, unashika 10,000. Aione na ya kwako unayetoa. Usije ukampa hiyo 5,000 alafu wewe ukashika 500. Ah, yeye aone wewe unafikia kubwa zaidi. Unaenda unaweka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ibada, siku nyingine ibada, hivyo hivyo unachomoa tena, unampa na wewe unashika. Ibada nyingine unapokuja unamwambia jiandae kwa ajili ya, andaa sadaka kwa ajili ya ibada inayokuja. Sadaka atakayeandaa ni design hizo ambazo yeye aliziona wewe unakuja kutoa. Na ndio maana kizazi hiki tulicho nacho mara nyingi tunampa Mungu chenchi badala ya sadaka. Ila sio nyinyi, mnatoa vizuri. Muda wa ibada ukifika unaambia, wewe fulani kanunulia sabuni hapo nipate sadaka. Maana yake inatafutwa chenchi. Na unatakiwa umfundishe aelewe kwa nini unatakiwa umtolee Mungu vizuri. Kiwango cha sadaka anachotoa huyo mtu kinalingana na ufahamu wake wa kumjua Mungu. Amnielewa? Sadaka ile unayoitoa, sawa? Ile ndio inadhihirisha wewe unamjuaje Mungu. Unanielewa? Unaweza usinielewe. Ngoja nifanye hivi. Wewe unaweza ukashika 200. Una 200 yako, umemwona mchungaji Kangalao. Unaambia, mchungaji ubarikiwe na wewe bwana, ukanywa soda na 200 yako. Unaweza? Wewe unaweza? Kwa nini? Kwani sio hela? Ila haimfai yule, ni viwango vyake sio vya 200, si ndivyo eh? Na kilichokusaidia ni nini? Ufahamu. Mnanielewa? Unini? Kwa ukimuelewa Mungu kuwa ni nani, hautampelekea 100. Si unajua Mungu akiamua kukuzima ni dakika 0 tu. Kwa mfano angeamua atulipishe bili ya hewa tunayovuta. Kila mmoja afungiwe luku hapa mgongoni ya kuvuta hewa. Kila mwisho wa mwezi mtu anatakiwa aende akalipe malipo. Na vile tu serikali za wanadamu hazijagundua hiyo. Zingekuwa zinatoza watu kodi. Wewe unafikiri mwisho wa mwezi utalipa ipi? Ya TANESCO, ya maji, ya Mungu kwanza. Lakini hewa unavuta, unalala asubuhi unaamka. Kwa nguvu ya nani? Kwa hiyo ufahamu ukiwa mdogo utamtolea Mungu fedha ya kawaida. Lakini ufahamu ukiwa mkubwa utaona hata vile ulivyo navyo sio vya kwako, ni vya kwake. Hata wewe mwenyewe sio wa kwako, ni mali ya nani? Sasa wanadamu tunakuwa wajinga kweli kweli yani. Si unajua hata huu mwili sio wangu eh? Huu ni Mungu tu huko alinitoa kwa alikonitoa akaamua kunipangishia kwenye mwili jumba hili hapa. Niliwahi kuambia watu fulani nikasema, na ndio maana nikifa ili jumba siendi nalo, linabakia linarudi kule lilikochukuliwa kwenye udongo. Haleluya. Haleluya. Sasa nikipata hela mimi naziminya hizi za kwangu, sikiza, haziendi mbinguni hizo. Zinabakia hapa hapa duniani kwa matumizi ya hapa hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo kama kocha kuna vitu vingi vya kufundisha. Haya, kumtia moyo mtumishi wa Bwana. Kumtia moyo mtumishi wa nani? Sinamfundisha? Si ndivyo? Naambia nisindikize sokoni, si ndio mtu wangu ambaye namfundisha? Naambia nisindikize niende wapi? Sokoni. Kwa hiyo naenda naye sokoni, tukifika sokoni tunanunua mazagazaga. Kamata jogoo la maana.
Nunua hapa kuku, nyama, nini, vitunguu, nazi, kolokolo kibao. Naambia haya twende nisindikize. Tunaenda kwa mtumishi wa Bwana. Mchungaji, tumekuja kukusalimia. Si ndivyo eh? Siku ya kwanza, mbona watu wanaangalia chini? Niangalieni usoni, mimi nawafundisha kweli ya neno la Mungu. Msiangalie chini, nieleweni, mimi ndo nawafundisha wanafunzi. Siku nyingine tena unaambia nisindikize. Kwa hiyo atakwambia aha, kumbe kwa mchungaji anatakiwa tu tunaenda kumsalimia kwa mtindo ule. Nimeshangaa siku moja niko Mbeya pale, wale washirika sio walifundishwaje? Basi inawezekana walifundishwa hivi. Nashangaa kuna mshirika anakuja ananiambia, mchungaji, naomba nikusalimie. Bwana, hapo katikati ya hiyo mikono kulikuwa na kitita cha maana. Nasema ni salamu tu baba, nimeona nikusalimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta hata unapoenda wangapi wametembelea kwa mchungaji? Unajijibu mwenyewe tu, mimi sihitaji unipe majibu. Sawa eh? Kwa hiyo wewe ndio unamfundisha yale maadili yale ya kitumishi na utumishi. Haya, kuna kazi ya Mungu imetokea, unatakiwa umfundishe kwa vitendo, umuonyeshe, na wewe unakuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibadani wewe unakuwa ndio kielelezo. Na kwenye ibada usimfundishe kwa kuchelewa. Ibada inaanza saa 3, wewe saa 2:30 umeshampitia, saa 3 kasoro mko ibadani, mmeshafika. Unanielewa eh? Mara nyingi watoto wanaochelewaga shuleni na watoro huwa hawafanikiwi vizuri. Watoro hawafanikiwi, hawawezi kufaulu vizuri. Kwa hiyo wewe hakikisha mwanao anakuwa yuko. Na ninaamini hakuna mzazi, eti kuna mzazi ambaye anakuta kabisa binti yake imefika saa 4 usiku hajarudi nyumbani, amekaa nyumbani ametulia tu ana amani. Yupo? Kadhalika na mtu usipomuona amekuja ibadani, mtu wa kwako, moyo wako lazima ukuume. Yuko wapi mtu wangu? Nitamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wajibu tatu za mfanya wanafunzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kuwa mwalimu, ya pili kuwa mzazi, ya tatu kuwa kocha. Na kocha anaelekeza namna ya kufanya, namna ya kutenda, namna ya kuenenda, namna ya kusababisha mambo yatoke. Imani, mnaombea jitu. Nakumbuka kuna kipindi fulani tuliwahi kukemea pepo. Ile pepo, ushawahi kuona unakemea mtu pepo alafu anatapika yai zima kutoka tumboni, yai zima la kuku linatoka wapi? Tumboni. Ila kwa sababu kolomeo lake ni dogo, likifika hapa linapasuka. Walikuwa wamelivingisha kwenye ile mifuko ya nailoni, ilipigwa marufuku na serikali. Kwa hiyo inabidi mvute lile yai. Lakini hapa mmeshakemea masaa 3 na hatikisiki wala hafanyi lolote. Lakini unasema ngoma hii ni zege zito lililomwaga miaka ya 60, lazima tubomoe. Hata kama simenti yake ilikuwa ni grade 1 ile kali, lazima zege ifanyaje? Ibomoke. Tukakemea likatoka la kwanza. Tukasema bado yapo mengine. Tukakemea likatoka la pili. Kwa hiyo anavuta ile yai ni bichi kabisa. Likifika hapa linapasuka bichi. Ukitoa hivi unaona kabisa kiini chake hicho hapa ni bichi. Mayai matatu. Karatasi la 4 lilitoka ndani liliandikwa lugha za Kiarabu. Alafu pembeni wakaandika majina, wakasema hata kama tunajua umeenda kuombewa, hata kama umeenda kuombewa utakufa tu, tutakuua. Tukamwambia hafi mtu hapa, maadamu watumishi wa Bwana tupo, hafi mtu hapa. Na ile kama mwongofu mpya yuko hapa, mnafanya vile, imani yake inakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia ishara na maajabu vitokee, hawezi kutokea hivi, lazima watu wajifunze. Tunapoingia huko kwenye mitaa na mambo yakatokea, lazima ishara na maajabu zitokee. Kuna watu kwa majirani zetu wanateseka sana, wanapata shida. Wewe ndio umepewa funguo za kusababisha hao watu wakafunguliwa. Haleluya. Ngoja nikupe Marekani, kulikuwa na familia moja walikuwa wamekusudia kwenda likizo kwenye jimbo lingine, kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine. Na ni kweli wakati ulipofika wakaamua kuanza safari. Sasa waliamua kuendesha gari, kwenda na gari, sio kutumia ndege. Kwa hiyo wakaanza safari, Wakatembea kilomita za kutosha kabisa. Sasa wakafika mahali fulani, wakakutana na alama za barabarani zinazoonyesha kwamba kilomita kama 100 kutoka pale kwenye vile vibao na kuendelea, ikitokea mtu amewasimamisha, wasisimamishe gari kwa sababu lile eneo lina vichaa. Kwa hiyo wakisimamisha gari wanaweza wakapata madhara. Basi wakaenda, walipoingia lile eneo, baada ya kilomita kama 20 hivi, wale ndugu wakakuta kuna mtu amesimama anawapungia mkono kwa mbali. Mzozo ukaanza ndani ya gari. Baba akasema, kwa jinsi ninavyomuona yule mtu sio kichaa. Mama akasema, tumeshaonywa huku, unataka tufe? Haiwezekani, hatuwezi tukasimama. Mzozo ukawa mkubwa. Yule ndugu kwenye barabara hakuondoka, akaendelea kupunga mkono, akaendelea kupunga mkono mpaka gari ilibidi lisimame hapo karibu. Ndani mle hawakushuka karibu dakika 20. Wanabishana, ukishuka huyu atatuangamiza, maana vibao vya barabarani vimeshatuonya kwamba watu wa eneo hili wote wamechizika, ni vichaa. Mwisho yule mwanaume akasema, tutakaa hapa mpaka lini? Mimi ninashuka. Alafu nikishashuka fungeni mlango mloki, ili kama kufa nife peke yangu, nyinyi mpone. Kwa hiyo baba akafungua mlango haraka, akafunga ukauloki. Aliposhuka, njoo rafiki yangu. Yule mtu kichaa, waliokuwa wanasema kichaa, akamshika mkono akasema, iko sababu niliyowasimamishia hapa. Mimi sio kichaa, ila nataka nikuonyeshe ni jambo gani ambalo limenifanya niwasimamishe. Akamuita akamwambia twende. Wakaenda kama mita 50 mbele. Walipofika, kumbe kuna daraja refu sana, na lile daraja lilikatika lote likazama chini. Kwa hiyo huyu ndugu alisimama ili kuwazuilia wale. Unajua barabara za Marekani sio kama hizo za kwetu. Zile unaambiwa tembea spidi yoyote unayotaka. Yaani we nyoka, kanyaga, nyosha mguu unavyotaka. Maana barabara ni mkeka, yaani ni mkeka umenyoka vizuri. Hakuna korongo wala mlima wala jiwe. Kwa hiyo wale ndugu, kwa vyovyote, kwa spidi zile wote wangetumbukia kwenye lile korongo na wote wangekufa. Kwa hiyo wakarudi, akamwambia mke wake, fungua tu, hakuna shida. Na wao pia wakashuka. Wakashangaa kuna magari mengine yanakuja, wakajiunga, wakaanza na wao kupungia yale magari. Sikiliza, na wale waliokuwa wanakuja na magari wakasema, tulishaambiwa eneo hili lina vichaa na hao ndio vichaa wenyewe. Kwa hiyo na wao wakagoma kushuka. Baadaye wakakaa wakaona ngoja tushuke tu tuone. Mmoja aliposhuka na wao wakaenda kuonyeshwa korongo hili mngekufa, kwa hiyo shukeni. Na wale wakaungana na hao. Magari yote yanayokuja anafanyaje? Na kila anayokuja anadhani hao ndio lile kundi la vichaa tuliloambiwa kule na vibao vya barabarani. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo, naomba ukae. Yesu Kristo aliliona shimo la waendao kuzimu na jehanamu. Alipokuja akawazuilia wakina Petro wasiingie kwenye hilo shimo, wakina Yohana, wakina Luka na wengine, wakina Mathayo, wakina Nathanaeli na wengine wasiingie kwenye shimo hilo. Hao nao wakatumwa na Yesu kwamba simameni. So, unajua ukihubiri injili unaonekana wewe ni kichaa, yani zimechizika. Nisikilize, wewe unaonekana zimechizika, wanakuona hivi, lakini unazo timamu ambapo hata mbingu inakuelewa. Haleluya. Mungu anatafuta watu wanaoonekana kuwa ni vichaa, kuzuilia maelfu ya watu wasiendelee kutumbukia katika ziwa la moto, katika jehanamu, katika hali ile ya mauti ya milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatafuta mtu ambaye atazuia watu wasiendelee kutumbukia katika shimo. Mungu anatafuta mwanamke atakayezuia wanawake wengine wasitumbukie kwenye shimo la jehanamu, wazuiliwe waende mbinguni, wazuiliwe wabaki salama, wazuiliwe wamtukuze Mungu. Anawatafuta watu kama hao. Ingawa watu watakuona umechizika, hauna kazi ya kufanya, umechizika, hauna shughuli ya kufanya, lakini unajielewa, unazo akili sawa sawa. Haleluya. Simama pale ulipo sasa. Simama pale.